La kuku aina ya silki. Hawa wanaitwa American Silky. Hawa ni pure top quality, wanapatikana Mwalimu Group pekee. Kuku hawa ni kuku kutoka Amerika. Ni kuku ambao sifa zake wana manyoya laini kama sungura, ila pia wana nyama nyeusi kama ayamisemani. Kwa kuku hawa kutoka Mwalimu Group Limited utapata kwa gharama nafuu sana. Yai ni kuanzia 15,000, kifaranga kuanzia 30,000, kuku mkubwa kuanzia 200,000. Gharama ni nafuu sana. Mwalimu Group Limited tuko hapa kuhakikisha kuku wote wa mapambo na kuku wa nyama na mayai unawapata kwa gharama nafuu na walio bora. Ungana nasi, utaendelea kujifunza namna gani utawatunza kuku wako hatua ya kwanza mpaka unaanza kuzalisha. Hapa pia tuna bata wa kisasa, tuna maradi, tuna pekini, ila pia tuna bukini. Hawa ni bata wa kisasa. Bata hao kuwafuga manufaa yake ni makubwa. Kwanza wanataga sana, kwa hiyo uzalishaji wako utakuwa uko juu. Pili, thamani yao iko juu, kwa hiyo profit ni kubwa kuwafuga hawa bata. Bata mmoja hapa ni kuanzia 60,000, 70,000. Kwa hawa wakubwa, hawa hapa wakubwa utawapata kwa shilingi kuanzia 130,000, 150,000. Mwalimu Group Limited tuko hapa kukusimamia katika ufugaji wako. Tutahakikisha unafanikiwa, hakuna kufeli. Ungana nasi upate elimu kila siku, kila wiki kwenye masuala ya kilimo na ufugaji. Karibuni sana. Mwalimu Group Limited tunakufundisha pia namna gani utatumia gharama kidogo kuzalisha chakula ambacho kina manufaa makubwa kwa mifugo wake. Umeona hawa ni black soldier. Hawa ni black soldier. Hapa kwa muda huu ni funza, tunawaandaa kama mbegu sasa. Baada ya kuandaa kama mbegu, watatotoleka, watakuwa nzi chuma. Wakishakuwa nzi chuma, wanaendelea kutaga mayai, wanazalisha nini? Wanazalisha mbegu. Hizi ndio njia ambazo zinaweza kupunguzia gharama ya chakula. Hapo unapata protini ya kutosha. Ila pia utafundishwa namna ya kutengeneza hydroponic. Lazima uoteshe hydroponic ili upunguze gharama. Na azora tutakufundisha namna gani ya kuitunza ili upate manufaa kwenye ufugaji wako. Wafugaji wengi wanapitia changamoto kwenye gharama ya chakula. Sisi kazi yetu ni kuelimisha namna gani utapunguza gharama ya chakula.